Mheshimiwa Spika, utalii duniani na hapa nchini umeathirika sana kutokana na mlipuko wa homa kali ya mapafu ijulikanayo kama COVID-19. Katika kukabiliana na janga hili, mataifa ambayo ni masoko muhimu ya utalii nchini katika mabara ya Ulaya, Amerika, Asia na kwingineko duniani yamechukua hatua mbalimbali za kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huu. Hatua hizo zinajumuisha kuzuia raia wake kusafiri. Kwa sababu hiyo, mashirika ya ndege takriban yote yamesitisha kufanya safari za kimataifa za abiria. Hali hii imeleta anguko kubwa katika sekta ya utalii hapa nchini na duniani kote. Hali hii itachukua muda kurejea katika hali ya kawaida. Hata janga la COVID-19 likiisha, bado Mheshimiwa Spika, utalii utaendelea kuathirika hapa nchini kwa muda mrefu kutokana na mdororo wa uchumi duniani ambao unatarajiwa kutokea kutokana na mtikisiko unaoletwa na janga hili. Hata kama tukijipa matumaini makubwa kabisa, ambayo kwa kweli ni matumaini tu, kwamba janga hili litaisha mwezi Oktoba na kwamba hakutakuwa na athari za mdororo wa uchumi baada ya hapo, bado madhara kwenye sekta ya utalii yatakuwa ni makubwa sana kama ifuatavyo. Idadi ya ajira za moja kwa moja katika sekta ya utalii zitashuka kutoka 623,000 zilizotarajiwa hadi kufikia 146,000. Idadi ya watalii itashuka kutoka milioni 1,867,000 waliotarajiwa hadi kufikia watalii 437,000. Katika hali hiyo, mapato ya serikali kutoka katika sekta ya utalii yatashuka kutoka shilingi trilioni 2.6 zilizotarajiwa hadi kufikia shilingi bilioni 598. Na hapa ninaomba iingie kwenye Hansard hii niliyoitamka kuliko iliyokuwa imeandikwa awali. Kwa vyovyote vile, Mheshimiwa Spika, hali inaweza kuwa ngumu zaidi kuliko maoteo haya ya matumaini yanavyoonesha. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Maliasili na Utalii imefanya uchambuzi na tathmini ya athari za COVID-19 kwenye sekta nzima ya utalii. Taarifa ya uchambuzi na tathmini hii pamoja na mapendekezo kadhaa ambayo ilihusisha wadau na wataalam kadhaa ilishawasilishwa Hazina ili iunganishwe na uchambuzi mpana na tathmini ya kina zaidi ya athari za janga hili kwa uchumi wa nchi yetu. Mapendekezo ya taarifa hii ambayo yako chini ya mamlaka ya wizara tayari tumekwisha yafanyia kazi. Aidha, Mheshimiwa Spika, madhara haya ya COVID-19 yameathiri sana taasisi zetu ambazo kwa kawaida zinachangia sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa mfano, katika mwaka 2020/2021 TANAPA ililenga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 363.9, lakini kutokana na hali inavyoendelea makisio sasa yanakadiriwa kuwa shilingi bilioni 64 tu. NCAA ilikadiria shilingi bilioni 162.7, sasa tunaweza tukakusanya shilingi bilioni 58. TFS ilikadiria shilingi bilioni 153.6, sasa ni shilingi bilioni 121. Na TAWA ilikadiria shilingi bilioni 58.1, sasa ni shilingi bilioni 22. Kwa takwimu hizi, mapato yanatarajiwa kushuka kwa takriban asilimia 75. Upungufu huo wa mapato ni mkubwa kwa sekta na unaweza kusababisha baadhi ya taasisi za uhifadhi zilizo chini ya wizara kushindwa kujiendesha. Katika kukabiliana na hali hiyo, Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kuwashirikisha wadau wa sekta ili kuweka mikakati ya namna ya kuisaidia sekta isiathirike zaidi ya tunavyo tathmini.